Mwige Yesu wako, mwige kila wakati, chochote ambacho unatenda mwige. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, mwige kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati mnapokuwa katika mahali mna discuss sneak, maana Biblia inasema alikuwa anajitenga kidogo, anaenda anaomba na anarudi. Bwana asifiwe. Labda anawapata bado wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Try to do that, na utaona maisha yako yananyooka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni moto ambao uko ndani ya moto ambao uko na nguvu. Shetani anakuonea pale, anatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Muige Mungu wako, imitate your Lord Jesus Christ. Everything ambayo alitenda, kuwa kama yeye. Maana sababu ambayo tunaitwa Wakristo ni kwa sababu we are like Christ, Christ like. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ndio tukaweze kuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema yeye mwenyewe, mimi naenda mbinguni, lakini mkiniamini zaidi, hizi nguvu haya mambo ambayo nimetenda, mtatenda zaidi ya hayo. Alisema hakusema? Haleluya, mtatenda zaidi ya hayo. Wewe unafikiri unaweza yatenda namna gani? Lazima you receive his power. Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Lazima you walk like Christ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na uhusiano ambao ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima uwe mtu wa maombi. Bila maombi utaangushwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapokea nguvu zetu kwa maombi. Bwana.